Waziri wetu ni mbunge wa jimbo la Mafia Mheshimiwa Omar Juma Kipanga na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Juma Salum Ali. Ninaamini kabisa wengi mnanifahamu na mimi sina ile kama Nongwa ni jina tu la ukoo, lakini huwa mara nyingi Nongwa wangu mimi huwa sipendi kushindwa mradi wowote wa Mheshimiwa Rais. Hilo ndo kitu kinachoweza. Amesema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, ninamwamini na hapa kwa sababu chama kinachukua mkataba wa sisi kama viongozi, kuanzia mimi wa kijiji, wajumbe wa serikali ya kijiji na wenye viti wa vitongoji. Mimi nakuombeni ndugu wananchi, kiaminini Chama cha Mapinduzi, nikiwa mgombea mimi pamoja na serikali ya halmashauri ya kijiji. Mimi nimefanya nao kazi wengi, sina haja ya kuwataja, lakini yote yaliyozungumzwa kwa muda wa miaka tuliokaa sisi pamoja na nyinyi wenyewe wananchi, tumeweza kutekeleza miradi mingi. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli sasa kama kwa jinsi anavyokwenda mbio Mheshimiwa Rais na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, hana timu nyingine zaidi ya kumpata namba 3 mimi. Hana timu nyingine ya kuipata namba 3 pamoja na hao wenzangu. Hawa mimi nawaamini sana kwa sababu hakuna mtu hata mmoja asiyekuwa na kibarua. Hao wote wanafanya biashara zao, kina mama wanafanya biashara zao. Na katika fomu yetu Mheshimiwa Mwenyekiti inasemaje? Uwe na kibarua rasmi cha kukupatia riziki kwa njia halali. Wenzetu wale hawana, wanadanda danda tu. Na lengo kubwa, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti umeniambia niombe kura, lakini nataka nikwambie neno moja tu. Tumeweka kikao siku ya tarehe 9 mwezi wa 10. Alizungumza mwenyekiti anayegombea jirani yetu na yuko kwenye kitongoji hiki. Aliniambiaje? Hivyo nyinyi mna akili, mnaacha milioni 76 kwenye akaunti ya kijiji. Kwa nini msiitumie kama tulivyokuwa tunatumia sisi na Baku? Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Maana yake alimtaja yule mwenyekiti mstaafu. Nilimjibuje? Fedha zile za wananchi, iwe tumeshinda mimi kama ni mwenyekiti wa kijiji ndo tunaingia tarehe 27, hatukushinda maana yake mimi wakati kama kuna za maoni na ilikuwa mimi nasemaje, hela zile za wananchi sio hela za kwangu, za wananchi. Lakini yeye alikuwa na lengo gani? Zisafishwe hela zote tuzitafune. Sasa leo hajapata, ndo anawafundisha wananchi wake waunge mkono. Mtendaji wa kijiji alisema fedha zile ziko pale na lengo kubwa kujenga ofisi. Ofisi hii sio wanatumia gea, ofisi hii sio ya kwetu, jengo lile la SIDO. Sisi tumetenga milioni 23 kwa ajili ya kutafuta eneo la ofisi litapopatikana, na wajumbe hawa wanajua. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wote tunapigana mizinga kwenye Alkasusu, sio kama ni wanipige mizinga Chama cha Mapinduzi, lakini wale daima dumu. Lakini kwa sababu tumezoeana na wanataka wao hurwa chama chao kijulikane kimeingia katika uchaguzi. Juzi wamepata 200,000, manake nini? Msiwape kula, tupeni sisi Chama cha Mapinduzi. Ninao uwezo wa kwenda kwa mwenyekiti akaniingiza katika kamati ya maadili kama nitafanya tukio lolote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wenu mlivyotukiamini Chama cha Mapinduzi 2014, 2019 sijapata kashfa yote, na hata hawa hawapati kashfa yote kwa sababu ni watu wazima. Hatuna kugawana. Kwa Pemba wapo. Hali ya sasa hivi mji wa Kilindoni shwari, wavuvi wanavua vizuri, hakuna tatizo lolote la Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais jinsi alivyokuwa analeta miradi yake, hakuna chokochoko. Hayo aliyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasemaje, wanatumia gia hiyo kwa sababu ya mikopo. Mikopo wamesema kweli, mimi mwenyewe chatukataza na mwenyekiti wa halmashauri, kuna visima vinachimbwa na mbunge visitoe. Tumezuia visima 10 visituwekwe matenki yashanunuliwa iko kwa Kanumba. Wenzetu hawataki maendeleo, wanataka bugza. Sasa asije mtu anaibadilisha, anasema hawa ndio waliokataa. Chama cha Mapinduzi kiaminini. Mimi na kwangu naomba kula zenu ndugu wananchi, nawaombea kula wajumbe wa serikali ya kijiji wa Chama cha Mapinduzi, nawaombea kula wenye viti wa vitongoji wote wa Chama cha Mapinduzi. Tupeni kula tarehe 27. Lakini nataka nisemeje, hawa ni binadamu, kwa mtu atavyoona.
Miaka 5 hakuna chochote, lakini naamini kabisa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kiongozwa na Mheshimiwa Rais na mbunge wetu anakwenda chini juu. Juzi ametoka China akituletea sisi anatupasia, alimpa Juma Salumu, akinipa mimi goli kama kwa wale timu, maana yake timu yangu Simba, lakini Mayele nilikuwa na msifu sana. Ukimpa goli ni mpira tu chuma. Sasa tuchagueni sisi kina Mayele. Kuna Trump Nzomali, kuna Kiduku ndo mimi, hakuna kama Tiara. Kuna mwenyekiti wa kitongoji wa Kurungeni B, unakata tu sasa hivi mpaka Nze Mpendu. Musije wananchi wa Kurungeni B wanakushawishini mpole yule nani Kidume ndo humka yake, lakini masuala ya maendeleo Kidume yuko tayari na anashirikiana vizuri. Maji sasa hivi Kurungeni B hakuna sehemu wewe unakuta mtu anachota tu, au uongo? Watu wa Kurungeni B kipindi kilichokuwepo na mwenzangu mmoja huyo, ili ya kuwepo maji Barabara za mitaa zikuwepo.
Hakuna. Hamna.
Tumetatua mgogoro wa wananchi wa Kurungeni B. Kati ya airport ilikuwa maeneo yote yale yakina Mjomba Faki, yakina msikiti mkubwa, lakini mheshimiwa mwenyekiti, kwa Chama cha Mapinduzi kimetekeleza mengi huko, mengi nitakueleza uyazungumza, lakini ilikuwa tena fadhaa. TANESCO zaidi ya miaka 30 wananchi wamefukuzwa nyumba zao pale. Kina bibi yangu ni sababu gani? Wamepata hela kupata, wametoka kutoka, wamejenga nyumba ya tofali. Lakini leo Msufini watu wananunua maeneo bila bughudha kama zamani ile. Ukimpa mtu eneo basi nyumba ikibomoka hali zako kwa mwenyewe. Sasa hivi mgogoro ule, mheshimiwa mwenyekiti, chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi mlivyotupa maelekezo umeisha. Watu wa Msufini waulize wenyewe. Kama sasa hivi kuna maeneo mengine tunataka tuyamalize, watu wakae salama. Kama wanatumia nafasi ya kutunini, sisi tumeyafanya mengi ya Chama cha Mapinduzi. Kiaminini, barabara lami ya kupigwa mtu katoa mnazi mwenyewe, leo lami mpaka sasa hivi mifuko ya sementi ile kule inapigwa mitaro sehemu zote mpaka Mwaloni. Haikwenda kwa meneja wa Butiama, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, imekwenda Mwaloni kwenu. Tuaminini yote. Mimi mwenyekiti nakushukuru sana, sina zaidi ya hapo, na kutakieni tu tarehe 27 kama mara ya pili, na kuombeni sana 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 mtuamini. Kilindoni natakiwa ibadilike, na ya kubadilika hakuna mwingine. Mwenyekiti wangu wa halmashauri kayazungumza mengi hapa, zaidi ya kumwamini Mheshimiwa Rais, zaidi ya kumwamini mbunge Juma Omar Kipanga. Lakini nataka niseme hakuna jina moja kama unalithamini la Omar. Omar hatakiwi kubabaika. Omar yote. Ndio maana unakuta Kipanga ukitaka kumuuzi basi we pambana kwenye miradi umchezee, atakuzalilisha. Nongo ukitaka kumuuzi ingia kwenye miradi utasema tu Nongo wewe mimi nacheka, lakini kwenye miradi sina cha nswali. Simwachii mwalimu, simwachii mtendaji. Na muunga mkono jitihada zake Mheshimiwa Rais kwa miaka hii aliyokaa ya awamu ya 6. Sina zaidi ya hapo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mheshimiwa Kipanga oye! Mheshimiwa Juma Salumu oye!
Oye!
Mheshimiwa Albadawi oye!
Oye!
Sharifu oye!
Oye!
Mheshimiwa Katibu wa wazazi oye!
Oye!
Na wazee wetu, Chama cha Mapinduzi ndo chama kilichotukomboa uhuru, amani.